Ni siku nyingine ambayo nakupa habari za malaika pamoja na kazi zao. Malaika pamoja na kazi zao. Malaika wa Bwana pamoja na kazi zao. Utaona wakati Yohana anatokewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kisiwa cha Patmo, wakati anapewa maelekezo kwamba kwenye kanisa la Efeso malaika wake, huku malaika wake, huku malaika wake. Maanake malaika wanaofanya kazi kwenye hii dunia ni malaika saba, au ndio wanafanya kazi sana. Kiufupi naweza nikawataja. Malaika wa kwanza, malaika kiongozi ni malaika Mikaeli. Malaika wa pili ni malaika wa ujumbe. Mikaeli ni malaika wa vita, Gabrieli ni malaika wa ujumbe. Kuna Rafaeli ni malaika wa uponyaji. Kuna Urieli ni malaika wa vipawa na talanta. Kuna Ragueli ni malaika wa visasi vya Mungu. Kuna Saragueli malaika wa kifo. Kuna Ramieli malaika wa ufufuo. Sasa kiufupi tu nimekupa hao, lakini nimeanza na malaika Mikaeli kwa sababu ndiye malaika ambaye kiongozi kwenye kikosi cha Mungu, kwenye jeshi la Mungu. Yeye ndiye malaika wa vita, kitengo cha vita. Malaika sio watumishi wetu, wenyewe ni watumishi wa Mungu, ila Baba anawatuma kwenye maisha yetu ili kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Malaika wa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi huwa wanafanya vituo, wanatuzungukia na kutuokoa. Malaika kiongozi ni malaika Mikaeli. Yeye ni malaika wa vita, yeye ni malaika wa kikosi cha Mungu, kikosi cha kwanza, kikosi cha jeshi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2, Mwanzo 2:1 inasema kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Utaona kwa nini Mungu aliumba mbingu kisha akaumba nchi kisha akaumba na jeshi lote. Kiongozi wa jeshi la Mungu ni malaika Mikaeli. Malaika Mikaeli yeye anayo ofisi kabisa, kikosi cha vita hicho. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura ya 12 mstari kuanzia wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Utaona hapa Mikaeli na malaika zake wakapigana. Maana yake unakuja kugundua kumbe kazi ya malaika Mikaeli ni kupigana. Anapigana na watu gani? Au anapigana na viumbe gani? Kumbuka malaika ni viumbe. Kila mmoja ameumbwa kwa mfano wa Mungu, sisi wanadamu. Lakini malaika wenyewe wameumbwa kwa material tofauti tofauti. Utaona shetani mwenyewe alikuwa ni malaika, nyota alfajiri, Lucifer. Yeye aliumbwa kwa madini 9. Alikuwa na uwezo wa kunyanyua mbawa zake, sauti nzuri ikatoka kwenye mbawa zake. Alikuwa na uwezo wa kuruka kwenye mawe ya moto. Lakini alipowaza moyoni mwake kwamba nitainua kiti changu kilingane na aliye juu, alipowaza tu Mungu akamtupa chini. Maana ajikwezae ushushwa, ajishushaye ukwezwa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ani shetani na malaika zake wote hapakuonekana tena mahali pao mbinguni. Utaona Mungu anachukia uasi. Wale malaika waliokaa hewani waliitwa mapepo. Waliangukia kwenye maji, maana walitupwa. Waliangukia kwenye maji waliitwa majini. Wale malaika waliangukia kwenye ardhi wakaitwa mashetani. Lakini malaika mkuu, malaika kiongozi, malaika Mikaeli, yeye hata leo anafanya kazi. Yeye kazi yake ni kutulinda. Yeye kazi yake ni kututetea. Maana ndio anavipiga vita vya Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni mkuu. Yeye ndio kamanda wa jeshi la Mungu.
Ni malaika ambaye huwa anaga maswali wala aga abishani. Yeye akiingia kwenye kazi anafanya kazi. Tengeneza urafiki na malaika Mikaeli kwenye maisha yako. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Utaona malaika Mikaeli kampiga joka, kampiga Shetani, kampiga Ibilisi na malaika zake, tupo huko. Malaika Mikaeli akiwa kwenye maisha yako atawapiga maadui zako, akiwa kwenye maisha yako atawapiga watesi wako, akiwa kwenye familia yako atawapiga maadui zako na atawatupa mbali, ataweka mbali pamoja na wewe. Malaika Mikaeli, malaika wa vita. Tasoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 9. Kitabu cha Yuda 1:9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa. Utaona malaika Mikaeli hadi mwili ambao hauna roho, malaika Mikaeli anashughulika nao. Sembuse mwili wako bado roho yako imo ndani ya huo mwili. Kuna kazi zingine sio kazi za Mungu, ni kazi za malaika. Kuna kazi zingine sio kazi za malaika, ni kazi za watumishi. Kuna kazi zingine ni kazi za imani. Wewe unaamini nini? Mimi naamini katika malaika, kwamba Mungu yupo na malaika wa Bwana wapo na wanafanya kazi, na kazi za Mungu zinafanywa na malaika, wanatimiza kusudi la Mungu duniani hapa. Lakini Mikaeli malaika mkuu alivyoshindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Utaona kabisa ye Mikaeli hapa akumlaumu shetani wala Ibilisi, bali alisema Bwana na akukemee. Maanake anajua nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana wao wapo kwa ajili ya kuzifanya kazi za Mungu duniani hapa. Malaika Mikaeli ni malaika ambaye ni rafiki wa wanadamu. Malaika Mikaeli ni rafiki ambaye ni kiumbe ambaye ana uwezo mkubwa, pia ni rafiki. Haleluya! Tasoma kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 10 mpaka 13. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali. Tafasiri ya Gilgali maana yake ni kuviringisha. Nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi ya tambarare. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuandaa hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu. Na siku hiyo hiyo ndipo ile, narukia mstari wa 13. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake, yani akafumbua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe yu upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini mimi akasema, la, lakini nimekuja sasa ili nili amiri wa jeshi la Bwana. Yeye ni amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu, niambie nini mimi mtumishi wako? Utaona hapa Mikaeli anamtokea Joshua, anaupanga mkononi mwake tayari kwa ajili ya kazi. Amekuja kuwasaidia Israeli, amekuja kuusaidia ulisi wa Bwana. Mikaeli haje kwenye maisha yako hii siku ya leo, aje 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 kwa jina la Yesu Kristo, akaje kwa watesi wako, akaje kwenye huduma yako, akaje kwenye familia yako, akaje kwenye afya yako, akawafukuze mashetani, akawatume mashetani, akawafyeke mashetani, akawafutilie mbali mashetani. Haleluya! Mungu wa Eliya ni mzuri, Mungu wa Eliya ni mwema. Kazi ya Mikaeli ni malaika mkuu wa jeshi la Bwana.
Mungu ni mzuri. Hili somo ni kubwa, lakini kwa leo niachilie hapa. Inamisha kichwa chako nikuombee. Baba, ninakuhimidi, asante kwa ajili ya malaika wako watakatifu. We Mungu uliyesema unawafanya malaika wako kuwa kama pepo na watumishi wako kuwa miali ya moto. Baba, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wa jina lako, asante kwa ajili ya malaika kiongozi, malaika Mikaeli. Asante mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mfalme wa utukufu, Yesu Kristo, kwa maana ni jana, leo na hata milele. Asante kwa kutupa msaidizi, asante kwa kutupa mtetezi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa kufanya kazi pamoja na malaika Mikaeli. Asante mfalme mkuu, maana umesema katika neno lako, e Bwana, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Asante maana kile topo leo tunazidi kuokolewa kwa mkono wa malaika wako. Asante maana uliokoa kina Petro, e Bwana, unaenda kumwokoa na mama huyu na baba huyu, unaenda kumwokoa kijana huyu na binti huyu na mtoto huyu, unakwenda kuokoa afya zao. Asante mkuu wa uzima, chanzo cha baraka, Yesu Kristo, Mungu wa Eliya, ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.